Gentlemen, this is Mambo Mseto.
Oh my God.
Willy M. Tuva. Selika Dot Amutabi. DJ
Pata nafasi.
Oh baby, oh yo.
Jinsi ambavyo imeweza kufungulia mipaka. Je, kwako Susumila unaweza sema kwamba Sonona ambao ni collab yako na MBOSSO ilisaidia kufikisha mahali ambapo ulikuwa haupo ama ilikuletea faida gani?
Kwanza sasa hii ukiangalia social media zangu, kwanza Facebook, kuna kuwa na watu wengi sana kutoka Kongo.
Kongo?
Yeah.
Wow.
Goma na Kivu.
Kwisha maneno.
How and what? Okay.
Kwa sababu ya Kiswahili.
Ngoma imefika huko yani imehit vibaya sana. Paka nimefanya paka interviews na media za huko.
Oh.
Za Kongo?
Yeah. Kwa sababu ya hii ngoma.
Susumila kwenda kufanya interview. Interview Kongo.
Wow, that is
Yeah.
Yes, that's big.
So ilicheza part kubwa sana.
Aha.
Na hata kwa stream zangu hii ndio inaniingizia hela sana.
Oh. So makubaliano yako wewe na MBOSSO ilikuwa ni kwamba ngoma ikae kwenye channel yake ya YouTube,
kwenye channel yake, lakini vitu vingine vyote Yeah.
viwe kwako. Kwa hivyo Boomplay
Yani huko hata sasa inaenda iko almost 900,000 sasa. Sasa ukiangalia Boomplay stream zangu zote ni 2 million. 2.1 hapo hivyo. Sawa eh?
Na peke yake
Lakini hii iko na 800 sijui na inaenda 880 sasa hii.
Yaani inakula Hii ngoma moja.
hiyo moja peke yake. Yeah.
Kwa hivyo ilikufikisha mahali ambapo
Yani imecheza part kubwa sana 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 sana.
Kumekuwa na hii hulka watu wanasema kwamba oh, sijui ukifanya kazi na msanii wa Bongo, wasanii wa Bongo huwa hawatoi support inavyostahili, kwamba hawaipost sana, hawaishare sana. Je, ulikumbana na hilo kwa ndugu yetu MBOSSO?
Kwa MBOSSO, boss MBOSSO ameshare hiyo ngoma sana, yani Alipitisha expectations za kila mtu.
Sana. Kweli?
Yeah.
Na aliishia sana.
Alichukulia yeye mwenyewe, alichukulia kama yake. Unaona, hakufanya ati nimefanya naye mtu ngoma basi. Yeye alichukulia personal na ameisukuma sana sana.
Aha.
Yeah.
Watu wengi wanamzungumzia MBOSSO vizuri sana.
Yeah.
Kitu gani ambacho wewe ulikiona kizuri ambacho hukutarajia kutoka kwa MBOSSO wakati mlipofanya hii kazi?
Ni mtu ambaye anakushauri.
Aha.
Ni mtu ambaye anaangalia paka Instagram yako alafu anakuambia caption zako zifanye ziweke hivi. Huwa zina attract ile kitu ambayo inaonekana ukipost, let's say umepost video. Kile kitu kinaonekana kwanza. Kama kuna watu wengine waga wanapost video alafu mwanzo kuna kwa kwanza kuna giza alafu ndo ile video inaanza. Anakuambia usifanye hivyo, ukifanya hivyo sijui. Yani anakuwa anaku advise na vitu vidogo vidogo sana ambavyo ni vikubwa lakini wewe unavichukulia ni vidogo.
Lakini
Yeah.
Umesema caption, kuna kitu alikwambia kuhusiana na captions.
Yeah.
Nini ambayo MBOSSO alikwambia kwamba
Sikumbuki vizuri, but hiyo time aliangalia captions zangu akaniambia wewe captions zako unafanya hivi, usifanye hivi, jaribu kufanya hivi kwa sababu zinakuwa zinavutia zaidi. Unanielewa? So kuna vitu ambavyo let's say wa Tanzania wanajua wao wanavichukulia muhimu sana, sisi tunavichukulia poa. Yani sisi tuna post tu. Hatuangali. Yani wao kuna vitu fulani wenyewe wanajua ni nini ambavyo, so nikaambia alikuwa ananiibia hizo siri, vitu kama hivyo. Yeah.
Aha.
Yeah.
Umefikiria labda kufanya kazi na msanii mwingine kutoka Tanzania, Uganda, Congo, DRC?
Kuna deni nadai.
Wapi?
Namdai NANDY na ALIKIBA pia. Hata juzi alivyokuja media tour Kenya, alivyokuja Mombasa alinipigia simu.
ALIKIBA.
Hiyo time sasa ndo na mimi nilikuwa nimeshika. Nikawa paka sauti haizi toka vizuri, so nikamwambia sasa yani hata tukiingia studio itakuwa tunazinguana. So tukaelewana kwamba anytime nikiingia Tanzania tutaingia studio tufanye.
Kwa hiyo yeye mwenyewe alikutafuta ALIKIBA ili mfanye kazi.
Yeah, kwa sababu tulikuwa tushaongea huko nyuma.
Aha. Una ukaribu sana na Joho. Ni ushikaji tu biashara ama
Ni ushikaji naweza sema.
Aha.
Na bahati nzuri yeye ni mtu ambaye anapenda music. Yani yuko na passion na music. Yani ni mtu ambaye umefanya collab Tanzania 1 2 3, anakuambia sasa mimi nataka ufanye ngoma na FALLY IPUPA.
Aha.
Mwingine ananiambia si angefanya na Diamond, anasema nataka afanye na FALLY IPUPA kwa sababu kuna soko kubwa sana la Francophone Nations ambalo sisi huwa hatuliangalii, sisi tunaangalia East Africa, tunaangalia Sisi tunaangalia nchi ambazo zinaongea Kiswahili ama Kiingereza huku kwa Ufaransa, alafu anakufungulia sasa anakuonyesha.
Oh, huo ni ushauri wako?
Umeelewa? Anakuonyesha hiyo muziki ambayo ya West Africa, hiyo watu wanaongea Kifaransa na nini, vitu kama hivyo. Then ana ile idea ya music, ile design kwamba anakushauri, alafu anakuonyesha na anakuonyesha na evidence na anakuonyesha na mfano na anakuambia hii ili soko ukiliingia faida zako ni hizi na hizi na hizi, kwa sababu watu wengi hawaangalii huko. Unanielewa? So ni mtu ambaye yuko na passion ya music yani.
Yeye ndio anasimamia kazi zako?
Most of them.
Most of them.
Yeah.
Ulituahidi kwamba kuna collab inakuja na msanii wa Congo, DRC, FALLY IPUPA.
Yeah. Yeah.
Umefikia wapi?
Sasa hii ilisimama hiyo mipango kwa sababu ya hiyo corona, kutravel nini na nini. Mimi sasa yani ile sitakuficha, mimi mwenyewe sasa ni muoga hata kwenda Tanzania. Ndio unaona hata yani nina muda sijakanyaga Tanzania kwa sababu sasa yani hakuna mahali ambapo kuko safe. So tumetuliza vitu vingi, lakini hiyo mipango bado ipo kwa sababu kila tukiongea huwa anasema ni kitu alishaeka na tulikuwa tumeshaanza tayari maongezi. So anytime mambo yakifunguka, yani kuwe kuko sawa sawa, itafanyika.
Vipi Joho, kisiasa? Sipendi kuongea kuhusu siasa, lakini ukimpima pima unaona kwamba baada ya hii term yake ukiangalia ni mshikaji wako mnaongea. Ashai kudokezea kwamba labda na azma gani?
Well, mimi nikiongea naye sana sana tuongee siasa. Yaani ni mshikaji wangu sio kisiasa yani sasa. Ni mtu ambaye tunaweza kaa tukaongea hata mambo ya families, maisha na vitu vingine vingine, music na kila kitu, but siasa huwa hatuongei sana.
Okay. Kwa hiyo huna habari.
So mimi ni ile tu kwa sababu ya loyalty. Akiniambia bwana mimi nafanya hivi, mimi nitamback kwa sababu ni mtu ambaye amenionyesha yeah.
support Okay.
Njia.